Mheshimiwa Spika, inaelekea waheshimiwa wabunge wanataka twende kwenye kamati ya matumizi moja kwa moja, lakini kwa kuwa kuna masuala waliuliza na waliyachangia, basi kwa heshima na taadhima na kwa kibali chako ningependa kujielekeza kwenye baadhi ya hoja. Kwanza, Mheshimiwa Spika, nitoe shukurani kubwa sana kwako na shukurani kubwa na nyingi kwa waheshimiwa wabunge wote waliochangia hoja hii kwa kuzungumza na kwa maandishi. Mheshimiwa Spika, tumefarijika sana kwa sababu michango ni mizuri sana, michango iliyotupa elimu kubwa, iliyotuhamasisha, iliyotutia moyo, iliyotuelimisha, iliyotufikirisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa kweli kwa kuitendea haki hoja yetu. Mheshimiwa Spika, waliochangia ni wengi, wamezidi 70, nadhani ni rekodi katika hoja za hivi karibuni, na hatutaweza katika muda huu tulionao kutoa majibu yote na kwa wote, ila tumefanya jambo kidogo tofauti kwamba mkienda kwenye visimbusi vyenu tayari hivi ninavyozungumza majibu tumeshayatoa kwa waheshimiwa wabunge wote. Kwa hiyo sasa nijielekeze kwenye baadhi ya mambo yaliyozungumzwa, na nimshukuru pia naibu waziri naye kwa kunisaidia na kusaidia kujibu baadhi ya hoja vizuri. Sasa nijielekeze kwenye baadhi ya mambo yaliyozungumzwa na wabunge wengi kwa makundi. Swala la LNG. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo kubwa sana na sisi tumefarijika kwamba wabunge wengi wamelizungumzia katika bajeti yetu hii. Kutokana na nchi yetu kuingia kwenye mradi huu, bajeti ya Wizara ya Nishati inatazamwa na dunia ya nishati, kwa sababu mradi wa LNG Tanzania ni mradi wa usalama wa nishati duniani, ni Global Energy Security Project, kwa sababu hii gesi inapelekwa kwenye masoko ya nchi kubwa zenye viwanda zilizoendelea zenye njaa ya nishati. Kwa hiyo uhakika wa upatikanaji wa gesi hii ni swala linalotazamwa na wengi. Kwa hiyo wenzetu dunia nzima walikuwa wanatazama Tanzania tunasemaje kuhusu huu mradi. Lakini sio bajeti yetu tu, hata michango ya wabunge ilikuwa na yenyewe inatazamwa. Je, hao wawakilishi wa wananchi na wenyewe wanasemaje? Huu mradi wanauchukuliaje? Naomba niwape mrejesho kwamba wenzetu wamefarijika sana kwamba kuna hamasa kubwa, kuna uelewa mkubwa na kuna hamu kubwa miongoni mwa viongozi wa nchi yetu, kwa sababu ninyi ndio viongozi, kuhusu mradi huu. Kwa tumefarijika sana kwa mchango wenu na umetupa nguvu sisi tunaosimamia mradi huu kwamba si mnaona mradi huu una sapoti ya wananchi kupitia wawakilishi wao. Kwa tunapenda niwashukuru sana kwa hilo, na tutapenda pia kuwaomba katika hatua zinazokuja ikiwemo sheria mahususi ya mradi huu, kwa sababu kama nilivyoeleza kwenye hotuba yetu tutatengeneza project law ya LNG. Tutaleta bungeni hapa sheria mahususi ya mradi ili muone vitu gani vitasaidia kuendesha mradi huu ili uwe na tija na manufaa na maslahi kwa nchi. Kwa bunge litakuwa na nafasi. Kwa tunaomba pia tutakapokuja wakati huo pia moyo mlioonyesha katika hatua hii pia muendelee, kwa sababu wataendelea kutazama. Kwa hiyo nawashukuru sana. Sisi tumeyapokea ushauri mliotoa kwamba tuharakishe utekelezaji na tutayafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, swala la pili ni swala la kukatika katika kwa umeme. Hili waheshimiwa wabunge wamelizungumza, na labda niseme tu kwamba swala hili ni changamoto ya muda mrefu kwenye bajeti yetu, lilizungumzwa pia na siku za nyuma pia limezungumzwa. Tunafarijika kwamba sasa hivi ni kwa maeneo mahususi, Kwenye bajeti ya mwaka jana ni wabunge wengi zaidi lilikuwa linawagusa katika maeneo yao. Kadri muda unavyoenda maeneo yanapungua. Hatusemi tumemaliza, lakini maeneo yanapungua. Sasa hili swala ni la kihistoria, labda nichukue muda kulieleza kidogo. Mheshimiwa Spika, utakumbuka kwenye miaka ya 90 nchi yetu iliingia kwenye hamu ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma, na ikawa ikiamuliwa kwamba shirika libinafsishwe linawekwa kwenye kundi la makampuni yanaitwa specified na linakuwa gazetted kabisa. Na ikishaamuliwa hivyo, serikali inasimamisha uwekezaji katika shirika hilo na inasimamisha hata ajira. Kwa hiyo moja la shirika mwaka nadhani 93 94 lililowekwa kwenye kundi la ubinafsishaji ilikuwa ni TANESCO miaka hiyo. Na baada ya uamuzi ule kufanyika, hakukuwa ajira zilisimama, uzalishaji wa umeme ulisimama, ujenzi wa miundombinu ulisimama, ukarabati wa miundombinu ulisimama, kwa sababu tulikuwa tunasema tutalibinafsisha. Bahati mbaya uamuzi wa kulibinafsisha ukachukua muda mrefu, takriban miaka 10 haukufanyika. Baadaye uamuzi ulipofanyika ulikuwa hatubinafsishi tena, libaki shirika la umma. Lakini katika kipindi ambacho uamuzi huo ulikuwa unatafakariwa ni kipindi ambapo uchumi ulikuwa unakuwa kwa kasi sana, idadi ya watu inaongezeka, tumefungua uchumi wetu kwenye dunia, wawekezaji wanakuja. Kwa katika kipindi ambacho uzalishaji wa umeme umesimama, ujenzi wa miundombinu umesimama, ndipo ambapo nchi ilikuwa inaenda mbele kiuchumi. Kwa hiyo ile historia ya miaka 10 ya kutokuwa na ukarabati, uwekezaji wala uzalishaji, malipo yake ndiyo tunayalipa sasa. Ndio, kwa hiyo lazima historia tuwe nayo sahihi. Sasa kwenye umeme, kama nilivyosema, kuna uzalishaji wa umeme, kuna usafirishaji kwenye yale mawaya makubwa na kuna usambazaji. Hivi vitu vyote lazima viwe sawa ili uweze kupata umeme wa uhakika. Tukiwa wa kweli wa nafsi zetu, na kwa sababu sisi ni viongozi tuna wajibu wa kusema ukweli, hatukuwa na uzalishaji umeme wa kutosha. Nchi yetu yenye watu milioni 60, sisi tunaosafiri duniani, ukiwa waziri wa nishati, swali la kwanza, vipi mna megawati ngapi? Na kule wanatumia gigawatts 1800, wanasema 1.8 gigawatt. Sawa. Kwa nchi yetu tunasema tuna umeme 1.8 gigawatt. Mimi huwa nawaambia watu wangu tusitumie neno gigawatt, tutumie neno megawatt, angalau zionekane nyingi, 1800. Yeah. Kwa sababu kwenye nchi nyingine umeme wa nchi yetu 1.8 gigawatt au megawatt 1800 ni umeme wa sehemu kama Kisesa, mtaa, sio umeme wa nchi. Bado. Na sisi sasa hivi tunadhani tuna umeme wa kutosha, lakini ni kwa sababu, na nenda kwa jambo la pili la usafirishaji na usambazaji, umeme huu tunaona unatosha kwa sababu haujawafikia wote wanaohitaji. Ndio tunaingia jambo la pili la miundombinu. Leo hii tukiweza kutimiza mahitaji ya Mheshimiwa Doto Biteko, na wamezungumza wabunge wa Geita, wabunge wa Kahama, rafiki zangu Kasim na Cherehani na Dada Rose pale, tukiweza kuipa migodi yote inayotumia diesel leo umeme ni megawati 1200 kwa mpigo. Naomba nirudie, tukiweza kuipa migodi yote nchini sasa hivi inayotumia diesel, tukiweza kuipa umeme, itatumia umeme sawa na umeme wote tulionao siku ya leo mwaka huu katika kipindi hiki. Maana ni kwamba bado hatujawafikia Watanzania wengi wanaohitaji umeme, wacha kwenye majumba, hata kwenye maeneo ya kilimo, uzalishaji na migodi. Usambazaji umeme unaenda kwenye mitaa yetu, kwenye wilaya zetu, na kitaalam Umeme wa usafirishaji una nyaya zake, umeme wa usambazaji una nyaya zake. Nyaya za umeme wa usambazaji ni za bei nafuu, za usafirishaji ni za bei ghali. Sasa ili huko nyuma tuweze kupeleka umeme kila mahala, tukawa tunasafirisha umeme kwa njia za usambazaji. Matokeo yake, Mheshimiwa Simbachawene, pale line inayotoka hapa Zuzu inaenda Mpwapwa, inaenda Kongwa, inatokea Gairo, inaenda Kiteto, ni line hiyo hiyo moja, kilomita zaidi ya 1000, wakati ilipaswa kwenda kilomita 100. Maanake ni kwamba nguzo ikianguka hapo Mvumi huko kwenda, umeme unakatika mpaka Kiteto. Sasa ndio changamoto tulionayo na ndio ukweli wenyewe, na ni maeneo mengi. Tabora nzima, Tabora pale mji mzima wa Tabora una waya mmoja tu mrefu mpaka Urambo ulikuwa ni waya huo mmoja, kilomita 1200. Sasa Mheshimiwa Rais alipoingia wa awamu ya sita alipoingia madarakani, akatupa hii kazi, umeme ukawa unakatika, kaanza kunyoshiwa vidole. Ni yule bwana kipara pale ndio anakata umeme. Nani bwana Maharage pale ndio anakata umeme. Sisi tulichofanya tukakaa tukajifungia na wataalamu wale mnaowaona,